Hii ni BIBO Media.
Mpenzi mtazamaji wa BIBO Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, huku tukiendelea kuangazia habari ambazo zinakuwa zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nafikiri ni wakati mzuri na ninaamini wewe mwanaspoti wa BIBO Media umetulia kwa utulivu wa hali ya juu sana ili kuweza kujua kwamba ni nini kitakuwa kinaendelea kwenye suala zima la michezo hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia. Sasa labda nikwambie ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa BIBO Media ya kwamba Simba yatangaza rasmi kumfukuza aliyekuwa kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ambazo wamezificha na kutokuziweka wazi ili pengine wananchi na wafuatiliaji wa soka tuweze kujua. Kwa upande mwingine mimi naweza kusema tu kwamba labda watazitoa sababu za kufukuzwa kwa Gerard Mkude baadaye, lakini kiukweli huu uamuzi umekuwa ni uamuzi ambao umeshtua sana watu wengi na umeweza kuuliza na kuumiza watu wengi sana, kwa sababu Jonas Gerard Mkude alikuwa ni mchezaji ambaye ametulia sana pindi awapo uwanjani na alikuwa anafanya kila jitihada kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri na aliweza hata kujitoa muhanga ili timu yake iweze kupata ushindi. Lakini pia amekuwa mchezaji wa Simba kwa muda mrefu takribani miaka 11. Pia amewahi kuwa mchezaji kikosi cha timu ya taifa. Sasa kwa nini Simba wameamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hiki? Na ni kwa nini Simba wamemfukuza Mkude? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, wengine kufikia hatua ya kutoa machozi. Lakini tukiangalia huku upande wa Yanga, mwekezaji wa Yanga ambaye pia ni mmiliki wa GSM ameweza kutamka kuwa yuko radhi kumchukua Jonas Gerard Mkude kwa dau lolote lile, kama ambavyo wao walimchukua Bernard Morrison ambaye ni BM3. Sasa sijajua itakuwaje juu ya sakata hilo. Unaweza ukatuachia ujumbe wako hapo chini upande wa comment section kuhusiana na suala hili. Pia tukuombe uweze kushare video zetu kwa wingi ili watu wengine pia waweze kuzipata habari hizi. Asante sana.